Sisi, yes, sisi ni kina nani?
Kina nani?
Halo?
Hello.
Ukisikia
When you hear
somo la namna hiyo ambalo linakuja na swali kwamba hili ni swali, maanake linahitaji majibu.
this kind of sermon that comes with a question, this is a question. It needs answers.
Sisi ni kina nani?
Who are we?
Kwa sababu imezoeleka
It is used that
tukitambulika au tukionekana au tukiitwa na namna mbalimbali, majina mbalimbali.
we are recognized or we are seen or we are called in so many ways, so many names.
Yapo ambayo ni ya kweli, yapo ambayo sio ya kweli, lakini ukweli ni upi?
They are the true and those which are not true. Which is the truth?
Lililo la kweli ni lipi?
What is the truth?
Sisi ni wakina nani?
Who are we?
Fungua Matendo ya Mitume.
The book of Acts.
Matendo ya Mitume.
The book of Acts.
Karosha raboki revarokras karabangradoza. Matendo ya Mitume sura ya 11.
The book of Acts chapter 11.
Yes. Matendo ya Mitume sura ya 11. Kidogo tu tunapata ufahamu kidogo tu. Then we are going to the glory of healing prayer line.
We just get a little knowledge. Tutaenda kwenye utukufu wa uponyaji.
Tuanzie mstari wa 19.
From verse 19.
Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 19.
The book of Acts chapter 11 verse 19.
Katabayaske. Ninaona kuna watu okay, mmependeza, wote mmependeza.
You look beautiful.
Ila kuna identity fulani ninaiona, alafu ina rabo mbinguni penyewe wanasema oh wow. What is happening there? Hello? I'm telling you in heaven there.
Hello.
Oh wow. Malaika wenyewe wanapata. Unajua malaika maandiko yanasema wanayachungulia mambo ya kiungu, wanayachungulia mambo ya wokovu, wapate kujua ni mambo ya namna gani kwa sababu hawayajui.
The angels are even amazed.
Hello? Kwa hata leo hii atmosphere wameiona afu wakasema hey!
Even today, this atmosphere, they have seen it and said, Oh, Mungu wangu.
Oh my God, kifuru kuna nini leo? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now look. Matendo ya Mitume 11:19. Kwa pamoja macho yako yapo hapo eh? Okay, tusome 1 2 3, soma soma eh?
Wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki
Kwa sababu ya ile dhiki ndio.
iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Ila kwa Wayahudi peke yake. Neno lilikuwa linahubiriwa kwa Wayahudi peke yao.
The word was preached to the Jews only.
Halo? Kwa kipindi kile baada ya Stefano kupigwa mawe.
At that time, after Stephen to be stoned,
Na by the way, walitumwa, Yesu aliwatuma wanafunzi wake akawaambia waende kwa nyumba ya Israeli peke yao.
Jesus Christ sent his disciples and told them they should go to the Israelites' house only.
Wawaende Israeli peke yao.
That they should go to the Israelites only.
Wasiende kwa mataifa.
They should not go to the Gentiles.
Halo?
Hello.
Halo? Kwa injili mwanzo ilikuwa inahubiriwa kwa Wanaisraeli walio katika namna ya asili ya kibinadamu, ule uzao wa kibinadamu wa Ibrahim.
Hello. In the beginning, the gospel was only preached to the Israelites.
Kwa injili ilianza kuhubiriwa kwao tu.
The gospel began to be preached unto them.
Kwa mataifa ni Mtume Paulo ambaye alikuja kuanza kupeleka injili kwa watu wa mataifa ambayo imetufikia mpaka sisi leo hii.
To the Gentiles, it was Apostle Paul who began sending the gospel to the Gentiles, which reached unto us today.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo baada ya Stefano kupigwa mawe wakatawanyika, wakakimbia wale ambao walikuwa wanahubiri injili.
After Stephen to be stoned, people scattered. They ran away. Those who were preaching the gospel.
Wengine wakaenda huku, wengine wakaenda huku.
Some went,
Lakini hata huko ambako walikuwa wanakwenda kuhubiri, walikuwa wanawatafuta Wayahudi peke yao.
even where they went to preach, they were seeking for the Jews only.
Wangapi wananielewa? Halo? Halo?
Halo.
Hello.
Kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea. Mstari wa 20, 1 2 3, soma.
Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia
Lakini baadhi yao walipofika Antiokia
wakasema na Wayahudi wa Kiyunani,
na Wayahudi wa Kiyunani, manake Wayahudi ambao walikuwepo kule Uyunanuni, Iraki ya sasa kipindi hicho. Kwa walikuwa wametoka Israeli, walikuwa wametoka Kanani ya zamani, wamekwenda Uturuki, wamekimbilia Uturuki.
They came from Israel. They came from, they went to Turkey.
They ran to Turkey, where there were the non-Jews.
ambako kule kuna Wayunani. Kwa kulikuwa na Wayunani wa Kiyahudi ambao walikuwa wapo kule.
There were non-Jews living there.
Kwa ilibidi waende, wanafunzi waende kwa ajili ya kwenda kuwahubiria Injili.
The disciples had to go there to go and preach the
Haleluya.
Amen.
gospel.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ehe, endelea.
Wakihubiri habari njema za Bwana Yesu.
Habari njema za Bwana Yesu, endelea.
Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao.
Wote kwa pamoja tusome. Ehe. Endelea. Wengi wakaamini. Miongoni mwa Wayahudi ambao walilisikia neno wakaamini.
Among the Jews that heard the word believed.
Ehe, endelea. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Kwa Yerusalemu, kanisa la Yerusalemu likapata habari. Endelea. Barnaba aende hata Antiokia. Sema Antiokia. Uturuki ya zamani. Sema Uturuki ya zamani. Wakamtuma aende Antiokia. Ehe, mstari wa 23. Ehe. Na kuiona neema ya Mungu, watu jinsi ambavyo wamepokea Injili, wamemwamini Yesu Kristo.
How people received the gospel, believed in Jesus Christ.
Ehe, endelea. Akafurahi. Ehe. Ehe. Akawasi waambata, kwa maadamu wamemwamini basi waambatane kwa kusudi la moyo.
So long as they believed, they should abide of the heart.
Endelea. Wakaongezeka watu wengi upande wa Bwana. Endelea, mstari wa 25. Akaenda Tarso, kumtafuta Sauli. Endelea. Ehe. Hata alipokwisha kumuona Sauli, Barnaba huyu akamleta Antiokia.
This was Barnabas. He brought him to Antioch.
Alimleta nani Antiokia? Alimleta nani Antiokia? Sauli ndio yule ambaye alikuwa akilipersecute kanisa.
Saul was the one persecuting the church. Akilitesa.
Sauli ndio yule ambaye ukisoma mstari wa sura ya 9 alitokewa na mwanga wa Bwana na sauti ikaja akiwa anaelekea Damascus, mkononi akiwa na barua ya kwenda kuwakamata watakatifu wa Mungu.
He is the one. When you read chapter 9, the light of the Lord appeared to him.
Halo.
Hello.
Baada ya kumuua Stefano, akawa anakwenda kuwakamata na wengine, amepewa barua maalum ya ruhusa kwamba nenda kawakamate hao wanaohubiri Injili.
After killing Stephen,
Akiwa njiani, Master akamtokea, nuru ikamulika, sauti ikaja ikaanza kuzungumza naye.
while he was in his way, the master appeared to him. The light shined, and the voice came, began speaking.
Ukawa ni mwanzo wa kubadilika kwa Sauli ambaye leo hii tunamtambua kama Apostle Paul, Mtume Paulo.
It was the beginning of change of Saul,
Wangapi wananielewa?
that today we know him as Apostle Paul.
Halo. Halo. Kwa huyu Paulo, baada ya Yesu kumwambia nimekuita wewe kwa ajili ya kuihubiri Injili, akakaa siku tatu haoni, hajala hajanywa, akafunga siku tatu pasipo yeye kutaka.
Hello. I've called you to preach the gospel. He stayed 3 days without seeing, not drinking nor eating. He fasted for 3 days.
Baada ya siku tatu kuisha, akatumwa mtu kwa ajili ya kwenda kumwekea mkono yeye apate kuona.
A man was sent to lay hand on him for him to receive sight again.
Yeye apate kuona.
For him to receive sight again.
Mungu alimtuma Anania.
God sent Ananias.
Akaenda akamwekea mkono akaona.
He laid hands and he got sight.
Kuanzia pale Sauli akabadilishwa.
Since then, Saul was transformed.
Sauli akamwamini Kristo.
Saul believed in God.
Sauli akaanza kuihubiri Injili.
Saul began preaching the gospel.
Mtu ambaye alikuwa ni muuaji.
A man who was a killer.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haijalishi kumekuwa na historia ya namna gani kwenye maisha yako, Mungu anaweza kuibadilisha kwa sekunde.
It doesn't matter what kind of history you've had in your life. God can change it in a second.
Oh yes.
Halo.
Hello.
Mungu anaweza kuibadilisha kwa sekunde.
God can change it in a second.
Alikuwa hazanii huyu Sauli.
He never expected.
Kwa hiyo baada ya kuanza sasa kuhubiri, then Barnaba akaenda kumchukua akamleta Antiokia.
After preaching, Barnabas went, took him and brought him to Antioch.
Lengo washirikiane kwa ajili ya kuendelea kuwapa maarifa kanisa lililopo Antiokia.
The purpose to give knowledge to the church of Antioch.
Okay, mstari wa 26, 1 2 3, soma soma. Akamleta Antiokia, ehe. Kwa muda wa mwaka mzima, endelea. Wakakusanyika pamoja na kanisa, na kuwafundisha watu wengi. Ehe, kuna nukta hapo. Na kuwafundisha watu Manake Barnaba na Paulo pamoja na wanafunzi wengine ambao walitangulia wakawa wanawafundisha watu masuala ya imani kwa muda wa mwaka mmoja.
Barnabas and Paul, together with other disciples who began, they were teaching people concerning faith for a time of 1 year.
Wakawa wanawafundisha watu hapo.
They told these people
Then kuna nukta. Then kuna nukta. Manake hili linalofuatia manake ni jambo jipya linaanza.
what follows, something new begins.
Hello? Hello?
Hello.
Hello.
Ehe, endelea. Baada ya nukta nini kinaendelea? No. Sio sauti za maelfu ya watu waliopo mahali hapa, kwa sauti. Paza sauti yako, soma, soma, ehe.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Antiokia.
Wangapi wamepaona hapo? Hello? Kwa mara ya kwanza
For the first time,
wakaitwa Wakristo.
they were called Christians.
Nani aliwaita hawa ni Wakristo?
Who called them their Christians?
Ni nani ambaye aliwaita hawa Wakristo? Kumbuka somo linasemaje?
Remember,
Kichwa cha somo kinasemaje? Sisi ni kina nani?
Kina nani?
who are we?
Wakaitwa Wakristo.
They were first called Christians.
Waliowaita Wakristo kwamba hawa hawa ni Wakristo, kwamba hawa ni wa yule Kristo.
Who called them Christians? That these are Christians. That these
Wangapi wananielewa?
are of Christ.
Halo? Halo?
Hello, hello.
Halo? Hawakuwa mitume, hakuwa Barnaba wala hakuwa Sauli.
They were not apostles. It wasn't Barnabas, nor Saul.
Walioanzisha hili neno hawa ni Wakristo walikuwa ni watu wa pagani.
Those who began this word Christians were the pagans.
Hey, are we together?
Oh yes.
Are we together?
Oh yes.
Watu waliowaona, walipowaona, kwa sababu hawa walijifungia mwaka mzima, walikuwa wanajifunza imani, neno.
The people who saw them, when they saw them, they had enclosed themselves 1 year, learning faith and the word.
Then baada ya pale waliposema sasa twendeni tukahubiri, hawa wapagani, hawa ambao walikuwa sio watu wa imani, wakawaona wakasema, mmewaona wale Wakristo wale?
After then, when they said, let's go to preach, the pagans, the non-believers, saw them and said, have you seen those Christians?
Halo? Manake ndipo hili neno likaanzia pale.
Hello. It is when this word began there, the Christians.
Wakristo. Sema Wakristo. Sema tena Wakristo.
The Christians.
Wa Kristo.
Sasa je, ni Mungu ambaye alilileta hili neno?
Is it God who brought this word?
Jibu hapana.
It is no.
Kwa sababu kama angekuwa ni Mungu, Mungu angewatumia either wanafunzi wake, nazungumzia mitume, au miongoni mwa lile kusanyiko ambalo lilikuwa lina uwezo wa kumsikia Mungu kutokana na imani walionayo.
If it was God, God could use them, either his disciples or the apostles, or among the congregation who had the ability to hear God upon the faith they had.
Yesu anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu.
My sheep hear my voice.
Halo?
Hello.
Halo? Kinyume
Hello.
Hello.
na hapo, maana kondoo wasio wa kwake hawawezi kuisikia sauti yake. Tuko pamoja eh?
Yes, Prophet.
Tuko pamoja?
Yes, Prophet.
Kumbe hawa ambao walianza kusema hawa Wakristo, hawa Wakristo, manake hawa ni wa yule Kristo.
Those who began saying, these Christians, these Christians, these are of Christ.
Manake walikuwa wanawafananisha mitume na Kristo, lakini walikuwa wanawafananisha kwa mlango upi? Kwa maana ipi?
In what way?
Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinawapelekea wamfananishe hivyo?
What made them to make them like that?
Sababu hawa ni wale ambao walikuwa hawamwamini Yesu Kristo.
It is those who did not believe in Jesus Christ.
Halo? Halo?
Hello.
Hello.
Hawa ni wale ambao hawamkubali Yesu Kristo.
There are those who did not accept Christ.
Ndio walilianzisha neno wa Kristo. Halo, tunaeleweka vizuri? Ninaeleweka vizuri? Wale ambao walikuwa hawajamwamini Yesu Kristo, maana yake ukichunguza utaona wale ambao walikuwa wanamkebehi, wanamdhihaki, wanasema vibaya, walitaka kumpiga mawe, walitaka kumuua.
Those who are not believing in Jesus, that means when you research, you'll find out those who rebelled him, those who blasphemed him, those who spoke evil, those who wanted to stone him, those who wanted to kill him.
Hawa ndio ambao walianzisha neno wa Kristo.
These are the ones who began the word Christians.
Manake walilitaja katika mazingira gani?
In what environment did they mention it?
Walilitaja katika mazingira ya kebehi. Halo? Halo?
Hello.
Hello.
Walikuwa wanakebehi kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni kama yule Kristo, ni kama yule ambaye alikufa.
They were blaspheming that these are Christians. They're just like Christ who died.
Kumbuka walikuwa wanapinga Injili.
Remember, they opposed the gospel.
Tumekuwa tukiitwa Wakristo.
We have been called Christians.
Kanisa Na wote ambao wamemwamini Yesu wamekuwa wakiitwa Wakristo, na kanisa limekuwa katika misingi hiyo.
The church and all have believed in Jesus. People have been calling them Christians. And the church has grown into that foundation.
Lakini usahihi uko vipi?
What is the correctness?
Sisi ni kina nani? Mgeukie jirani yako, mwambie sisi ni kina nani?
Who are we? Who are we?
Sisi ni kina nani?
Mwambie je, sisi ni Wakristo?
Are we Christians?
Sisi ni Wakristo?
Halo.
Hello.
Hello.
Halo, wangapi wako tayari kusikia sisi ni kina nani?
Hello.
Halo, okay. Watu watano ambao wamevaa t-shirt hizi, come here. Quickly, come. Quickly, come, come, come. Yes. Ukiona huju ujua hujapendeza. Yes, njoo hata kama mkiwa 10, come. Come. Krako shapra grass kalavandeli klaskuja baya. Yes, come, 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 come. Come, come here. Rahova diakoja.
John.
Glaskera boyandeli kaskalavaya. My God. Okay, wangapi wanaona hayo maandishi yaliyoandikwa kwenye t-shirt zao?
How many can see the words written on their t-shirts?
Wangapi wanaona yameandikwaje? Yameandikwaje? Niite. No, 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 no. Wangapi wanayaona hayo maandishi? Wangapi wanayaona? Okay, kama unaona nataka nisikie, soma. Yameandikwa vipi? Niite. Hiki ni kitu ambacho kanisa imepungukiwa kwa muda mrefu.
This is what the church lacks for a long time.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
No, makofi yatoshe, makofi kwa Mungu aliye hai. Adui alitafuta namna ya kupindisha ukweli ili kanisa, ile nguvu ya kanisa ipate kupungua na watu waishi si sawa sawa na vile ambavyo Mungu amekusudia.
The enemy seek in a way to oppose the truth for the church, the power of the church to decrease and people to live not according to the way God has purposed.
Akawafanya wa concentrate zaidi katika Ukristo.
He made them concentrate more in Christianity.
Hivi unafahamu Ukristo ni dini? Ndio maana ukienda yes serikalini ya wapi utaulizwa dini yako ni nini, utasema Ukristo.
Do you know Christianity is a religion? You'll be asked what's your religion?
Halo?
Christianity. Hello?
Niko sahihi au siko sahihi?
Sahihi.
Niko sahihi au siko sahihi?
Sahihi.
Maanake Ukristo ni dini kama dini nyingine, na Yesu hakuleta dini.
Christianity is a religion. And Jesus did not bring religion.
Oh yes.
Halo?
Hello.
Hello?
Yesu alikuja alizikuta dini zipo tayari kwenye hii dunia.
Jesus Christ came and found religion in the world.
Kwa unaposema mimi ni Mkristo, maanake unasema mimi ni mdini ya Kristo.
When you say, I'm a Christian.
Halo?
Hello?
Wakati Yesu hakuleta nini? Hakuleta dini. Come on, come on, come on. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Niite mwana wa Mungu.
Mungu.
Hichi kitu ni kikubwa ambacho kanisa imepungukiwa na imesababisha hata ile nguvu ya Mungu kuweza kupungua.
There is something great that the church lacks, and it has caused the power of God to decrease.
Lakini kampeni imeanza ya kuirudisha, kulipeleka kanisa mahali pake, kuirejesha nguvu ya Mungu mahali pake, kuwa kama vile ambavyo Mungu anataka sisi tuwe.
But the campaigners to take the church to its position, to restore back the power of God.
Shout hallelujah.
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 Sema niite mwana wa Mungu.
Niite mwana wa Mungu.
Niite mwana wa Mungu.
Yes, thank you. Go back. This is campaign.
Hii ni campaign.
My spiritual father, the one and only, one and only, his name is PJ One Touch.
Baba yangu wa kiroho wa pekee, wa pekee, jina lake ni PJ One Touch.
He told me, my son, tena namheshimu sana Mungu wake kwa sababu nimelitaja jina lake.
Aliniambia, mwanangu, I honor his God because I've mentioned his name.
Hallelujah. He told me, my son, prophet, we have to deal with this campaign.
Aliniambia, mwanangu, prophet, lazima tushughulike na kampeni hii.
We have to begin this campaign.
Lazima tuanzishe hii kampeni.
We have to restore what is stolen.
Lazima turejeshe
The power of the church, the power of the Son of God.
nguvu ya kanisa, nguvu ya mwana wa Mungu.
And I told Father, your command, your say, your wish is my command.
Nikamwambia, Baba, amri yako, agizo lako
I will do it.
ni amri kwangu, nitafanya.
Ndio maana tumekuja na hii kampeni.
That's why I've come with this campaign.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Kwa nini niite mwana wa Mungu?
Why call me the Son of God?
Shetani anafurahi sana wewe unapojiita wewe ni Mkristo.
The devil rejoices when you call yourself a Christian.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Ibilisi anafurahi mno wewe unapojiita ni Mkristo au unapoitwa ni Mkristo.
The devil rejoices when you call yourself a Christian or you're called Christian.
Unakwenda dini yako nini?
What's your religion?
Mkristo.
A Christian.
Manake anaona ya kwamba amefaulu katika kukurubuni na kukufanya kuwa wewe ni mdini.
He sees that he has succeeded to deceive you that you're a religious person.
Na kwa sababu ni mdini, haupo kwenye uhalisia wako.
Because you're a religious man, you're not in your reality.
Halo?
Hello.
Wewe ni nani? Mimi ni Mkristo.
Who are you? I'm a Christian.
Ni wachache na ni mara chache mahali fulani mtu kaitwa akaulizwa wewe ni nani, akasema mimi ni mwana wa Mungu.
It is very few and very few times a certain place a person is called and asked, who are you? And he says, I'm a son of God.
Tunakubaliana hapo?
Yes.
Na hata akawepo yeye ambaye akasema mimi ni mwana wa Mungu, lazima watamshangaa.
And a person says, I'm a son of God. They must wonder at him.
Unasemaje?
What do you say?
Mimi ni mwana wa Mungu.
I'm a son of God.
Tutajie dini yako. Yaani lazima wanataka uende kwenye dini.
Tell us your religion.
Ndivyo ambavyo
It is the way
walimfanya Yesu Kristo
they met JesusChrist.
aliposema ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu.
When he said, I am the Son of God.
Wangapi wananielewa? Hello.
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 Yesu aliposema mimi ni mwana wa Mungu, wakaokota mawe na kutaka kumpiga.
When Jesus said, I am the Son of God, they picked up stones and wanted to stone him.
Akawauliza, kwa kazi ipi njema mnataka kunipiga kwa mawe?
And he asked them, by what good work do you want to stone me?
Wakamwambia, sio kwa kazi njema yoyote, sio kwa kufufua wafu, sio kwa kuwaponya wagonjwa, ila kwa wewe kukufuru, kujiita mwana wa Mungu, ukijifananisha wewe kuwa sawa na Mungu.
They told him, not by any good work, not by resurrecting the dead, not by healing the sick, by you blaspheming, calling yourself the Son of God, resembling yourself to be equal with God.
Hilo ni kosa. Hakuna ambaye amejiita hivyo wakati wote.
That's a mistake. No one has called himself that way all times.
Kwa kile kile ambacho walikifanya wakati ule kwa uongo wa adui, ndicho ambacho adui anaendelea kukifanya mpaka leo.
The same thing they did at that time with the deceiveness of the devil, it is what the devil still does now.
Hataki waliomwamini Kristo, waliozaliwa.
He doesn't want those who have believed in Christ.
Angalia, kwa sababu kuna kuzaliwa, na yeyote ambaye anazaliwa maana yake anakuwa ni mtoto.
There is to be born. Whosoever is born is the son.
Halo, halo.
Hello.
Hello.
Hawataki, dunia haitaki sisi kuitwa wana wa Mungu.
The world does not want for we to be called the sons of God.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba mwana wa Mungu maana yake ni nini.
Why? Because they know that the Son of God, what does it mean?
Halo, halo.
Hello.
Mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili.
The Son of God is God in flesh.
Come on, makofi kwa Mungu aliye hai.
Oh, yes.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Halo?
Hello.
Hello.
Mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili. Au anasema ni Mungu mtu.
The Son of God
Yeye ni Mungu na ni mtu, au ni mtu na ni Mungu pia.
is God and a man.
Huyo ndio mwana wa Mungu.
This is the Son of God.
Kwa unaposema mimi ni mwana wa Mungu, maana unamaanisha wewe ni Mungu na ni mtu, au wewe ni Mungu uliye katika mwili.
Or you're God in flesh.
Wangapi wananielewa? Sasa huo ukweli adui hautaki.
This truth, the devil doesn't want it.
Ndio maana alianzisha propaganda ya kwamba watu waitwe Wakristo badala ya kuitwa wana wa, badala ya kuitwa wana wa.
That's why he began the propagandas that people should be called Christians instead of them being called the sons Mungu.
Wangapi wananielewa? Wangapi tuko pamoja? Usijali kuhusiana na uponyaji wako, uponyaji wako upo.
Do not worry about your healing. Your healing is still there.
Hello?
Hello?
Usijali hilo.
Do not worry about that.
Muda unafika na
Time is coming.
you have it. You receive it.
Unao. Unapokea.
But for now,
Lakini kwa sasa,
desire this knowledge.
kuwa na shauku ya maarifa haya.
Take this knowledge.
Chukua maarifa haya.
If it is possible, take it by force.
Ikiwezekana, ichukue kwa nguvu.
Command your mind to understand.
Amuru akili yako ielewe.
It means katalambano it.
Ichukue kwa nguvu.
Because it is the reality.
Kwa sababu ni uhalisia.
And that is what God wants us to be known.
Na ndivyo ambavyo Mungu anataka tutambulike.
Mungu anataka tu, this is our identity.
Huu ndio utambulisho wetu.
Hello?
Hello.
Hello.
Okay. Anapokuja. Okay, aje mtoto yoyote, mtoto, come. Mtoto yoyote aje hapa. Mtoto yoyote aje hapa. Chap chap. Njoo. Yes, njoo mwanangu. Come. Come. Yes, come, come, come. Come. Wow. You look good, umependeza. Amependeza eh?
Sana.
Embu geuka wakuone mwanangu. Geuka wakuone. Ah, na yeye anasema niite mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Amependeza hajapendeza?
Amependeza.
Amependeza.
Now, ukitaka kujua huyu ni wa nani, utamuuliza, "Halo mtoto. Wewe ni mtoto wa nani?" Mpe mic. Wewe ni mtoto wa nani?
Mama mdogo Suzi.
Wa mama mdogo Suzi. You see, ukitaka kujua kwamba okay, huyu mtoto ni wa nani?
When you want to know this daughter, whose daughter
Hello?
Hello.
is?
Hello?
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 Hello.
Hello?
Kwamba huyu mtoto ni wa nani?
That's whose daughter is.
Kwa sababu ndio mtoto ni identity, kwa sababu ndivyo ambavyo anaonekana.
A child is an identity.
Hello?
That's how she's seen.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Mwanangu asante, umependeza. Go back. Thank you. Makofi kwa Mungu aliye hai. Sasa vivyo hivyo na sisi ni watoto wa Mungu.
The same way the children of God.
Kwa mtu akitaka kutujua atuulize, nyinyi watoto ni wa nani?
When one wants to know us,
Tutamwambia sisi ni watoto wa Mungu.
who's
Oh yes.
Hello.
hello?
Mwana wa Mungu. Niite mwana wa Mungu.
The Son of God. Call me the Son of God.
Kwa nini? Kwa sababu that is my reality.
Why? Huo ndio uhalisia wangu.
Huo ndio uhalisia, huo ndio ukweli wa hivyo ndivyo nilivyo.
That's my reality. That's the way I am.
Maandiko anasema Mungu alizungumza kupitia Hosea kwamba wale ambao sio taifa langu watakuwa taifa langu.
The scripture says, God spoke through Hosea. Those who are not my nation will be my nation.
Wale ambao sio wa kwangu watakuwa ni watu wangu, na watakuwa kwangu watoto wa kike na wa kiume.
Those who are not my people will be my people. They will be
Maandiko yamesema hayajasema?
my sons and daughters.
Amesema.
Yamesema hayajasema?
Amesema.
Yes. That was the promise.
Hiyo ilikuwa ni ahadi.
Ilikuwa ni ahadi ambayo tayari kupitia Yesu imeshatimilika, sisi kuwa watoto wa Mungu wa kike na wa kiume.
It was the promise that through Jesus it has been fulfilled for it to be the sons and the
Haleluya.
Amen.
daughters of God.
Haleluya.
Amen.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, maandiko yanasema bali wote waliompokea, kama ya ragos karavayedahaba.
John chapter 1, verse 12.
Huyu mtu ambaye alitumwa kutoka kwa Mungu,
Oh yes.
This one was sent from God.
huyu aliambiwa nenda katengeneze njia.
Go and make a way.
Maanake huyu amebeba ukweli huyu.
He carries the truth.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini?
Wana wa Mungu.
Wa kufanyika watoto wa Mungu, wana wa Mungu, sio kufanyika wa Kristo. Kufanyika watoto wa Mungu.
Mungu. Ah.
Halo,
Hello.
Hello.
wangapi inaanza sasa, inaanza kupenya, inapenya sasa. Yes. Yes. Aliwapa uwezo wa kufanyika, sio kufanyika wa Kristo, no.
Not to be made Christians, to be made the children of God.
Kufanyika watoto wa Mungu. Kina nani hao?
Who?
Yanaendelea sema mstari wa 13, ndio wale waliozaliwa. Mimi nimezaliwa afu nihitaje Mkristo wakati nimezaliwa? Waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mwili, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Roho, bali kwa Mungu.
Those who are born.
Maanake hawa wamezaliwa na Mungu. Na okay, kanisa,
Church.
aliyezaliwa na ng'ombe ni nani? Akiwa mtoto anaitwa mtoto wa nani?
Mtoto wa ng'ombe.
Aliyezaliwa na mbuzi ni nani?
One who is born of a God.
Mbuzi.
Akiwa mtoto anaitwa mtoto wa nani?
Mtoto wa mbuzi.
Aliyezaliwa na kondoo? Aliyezaliwa na kuku?
Kuku.
Aliyezaliwa na Mungu ni mtoto wa nani? Aya, umejibu vyema. You see it? Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Hello.
Okay. Mtoto wa ng'ombe Karusa Rabangra Doskavida akiwa yuko mahali pale, unasema ng'ombe yule lakini ni mtoto, yule ni mtoto wa ng'ombe lakini ni ng'ombe. Hello?
Hello.
Hello.
Ni mtoto wa ng'ombe ila ni nani? Mwana wa Mungu ni nani?
Ni Mungu.
Ya. Hello?
Hello.
Mwana wa Mungu ni Mungu.
The Son of God is God.
Tofauti ni kwamba yupo katika mwili.
The difference is he is in flesh.
Unajua Kristo, Yesu Kristo aliitwa Yesu Kristo.
Jesus Christ was called Jesus Christ.
Yesu ikiwa na maana ya Savior,
Jesus meaning Mwokozi.
Kristo ikiwa na maana ya mpakwa mafuta, lakini Kigiriki ni Christos,
Christ meaning the anointed. In Greek it's Christos,
ikiwa na maana ya God man.
which means Mungu mtu.
God man. Ambapo unaposoma Yohana, yes, Yohana sura ya 20 mstari wa 21, maandiko yasema yeye ndiye Mungu wa kweli.
When you read John, John chapter 20 verse 21, he is the true God.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 21, yeye ndiye Mungu wa kweli, Kristo mwana wa Mungu. Maanake unaposema Kristo unamaanisha mwana wa Mungu, ambapo maana yake Ni Mungu katika mwili.
When you say Christ, you mean the Son of God. It is God in flesh.
Manake ni Mungu mtu.
It is God man.
Kwa manake mwana wa Mungu ni Mungu mtu.
The Son of God is a God man.
Mwana wa Mungu ni nani? No. Mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu ni nani?
Ni Mungu mtu.
Mwana wa Mungu ni nani?
Ni Mungu mtu.
Sema mwana wa Mungu ni Mungu mtu.
The Son of God is a God
Mwana wa Mungu ni Mungu
Sema
man.
mtu.
mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili. Wangapi wanaamini ya kwamba wao ni miungu katika mwili?
Mwana wa Mungu ni Mungu katika mwili.
Sasa wakiwa wanataka kumpiga kwa yeye kujiita mwana wa Mungu, wakijua kabisa kwamba mwana wa Mungu ni sawasawa na Mungu,
As they wanted to stone him, calling himself the Son of God, knowing that a son of God is just like God.
akamwambia mmesahau katika maandiko yenu yameandikwa kwamba ninyi ndinyi miungu.
Have you forgotten it's written in your scriptures, your gods?
Sasa ikiwa aliwaita wale waliojiliwa na neno tu, sembuse sisi ambao sio kupitia, ni kupitia Roho tumezaliwa upya.
If he called them, those who were born by the word, what about us? Through the Spirit we are born again.
Si zaidi sana?
Is it not far more?
Si zaidi sana? Hawa ambao walituita sisi wa Kristo, nani aliwaambia watuite sisi wa Kristo?
These who called us Christians, who told them to call us Christians?
Nani aliwaambia watuite sisi wa Kristo?
Who told them to call us Christians?
Yohana anatuambia kwamba sisi ni wana wa nani?
John tells us that we are the sons of God.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa nini?
Wana.
You see it? Na huyu tunajua alitumwa, na anasema hivyo.
And we know your sense.
Wao walitumwa na nani?
Whom were they sent with?
Maana yake adui aliwatuma kwa ajili ya kuleta huu mkanganyiko.
That means the enemy sent them to bring this confusion.
Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I'm a son of God.
Sema mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Son of God here.
Sema sisi ni wana wa Mungu.
We are the sons of
Sisi ni wana
Sema
God.
wa Mungu.
sisi ni wana wa Mungu.
We are the sons of God.
Huo ndio uhalisia wetu.
That's our reality.
Wangapi tuko pamoja? Haleluya. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Okay, fungua Warumi.
Romans
Warumi sura ya 8.
chapter 8.
Warumi sura ya 8. Oh. Saraba katele hejaka. Lako shalaba. Warumi sura ya 8.
The book of Romans chapter 8,
Mstari wa 14.
verse 14.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Are we there?
Oh yes.
Okay, sio yes, sio kwamba tunawakataza watu kujiita kwamba wao Wakristo, no.
It is not that we stop people from calling themselves Christians, hapana.
Ila tunakupa uelewa wa namna gani Mungu anataka wewe uonekane na uwe na ujiite.
We are giving you the knowledge of what way God wants you to see yourself and call yourself.
Kwa sababu hili ndilo ambalo
This is what carries the mighty and the purpose of God.
limebeba uweza na makusudi ya Mungu. Ni hili.
It is this one.
Sio Mkristo, mwana wa Mungu ndilo ambalo limebeba makusudi ya Mungu.
Not Christian, the Son of God. It is what carries the purpose of God.
Kama utataka kujiita wewe ni Mkristo, sawa?
If you want to call yourself a Christian, it's okay.
Lakini ni heri ukajiita wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu ina maana kubwa na ndicho ambacho Mungu anakitaka kwako.
But it is better if you call yourself the Son of God, because it has a great meaning. It is what God wants from you.
Hallelujah.
Amen.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14. 1 2 3 soma soma. No, sio kwa sauti zenye afya hizo. 1 2 3 soma soma.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Ndio. Hao ndio hao ndio wa Kristo.
Wana wa Mungu.
Hao ndio wa Kristo. Kwa kuwa wote wanaongozwa na hao ndio. Ehe, endelea. Okay. Wangapi wana Biblia? Au mmechoka kusoma? Mmechoka kukaa? Kama mmechoka kukaa tusimame. Mmechoka kukaa eh? Okay, mstari wa 15, 1 2 3 soma soma.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Ehe. Ehe. Tumepokea roho ya kufanywa kina nani?
Wana.
Sio ya kufanywa wa Kristo. Come on.
Oh yes.
Oh yes.
Roho wa Mungu tuliyempokea kwa ajili ya kutufanya kuwa wana.
The Spirit of God to make us the sons.
Wana.
Unaona utamu huo?
Oh yes.
Unauona huo utamu?
Wana wa Mungu mpo?
Tupo.
Halo.
Halo.
Naongea na nani hapo?
Wana wa Mungu hapa.
Ay, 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 ay. Vigelegele kwa Mungu aliye hai. Unajua baba yangu mtu wa Mungu Prophet Joseph aliiona hii mbali sana hii.
My father, the man of God, saw this very far.
Mbali sana, unakumbuka way back Segerea.
You remember from Segerea.
Hello. No, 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 no. Hello.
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 Naongea na nani wewe?
Mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Ngoja, ngoja. Inawezekana sijasikia vizuri. Alitarajia useme unaongea na Majuto. Hello?
Hello.
Umesema naongea na nani?
Mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Kwa heri. Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Hello? Hii adui hapendi hii siri hii.
The devil doesn't love this misery.
Hapendi.
He doesn't love it.
Ndio maana anakazania watu wajiite Wakristo, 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 Wakristo.
That's why he likes people to call themselves Christians.
Ukichunguza neno Wakristo kwenye Biblia halipo hata zaidi ya mara 4. Halipo. Chunguza. Ni hapa.
It is here.
Na mahali kwingine Petro anazungumzia kulingana na wale ambao wanawazungumzia.
And somewhere else, Peter.
Kwa sababu ndiko asili ilitoka kwao.
It is where their nature came from.
Lakini mwana,
But the son.
Oh, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo tu. Okay, nitakuja kuelezea hichi kipande wakati mwingine, sio leo. Sio leo. In English, you say it's a spirit of adoption, it's right?
Yes, Prophet of God.
Spirit of adoption.
Yes.
Now I will come to explain about that. Yes, another day.
Nitaelezea wakati mwingine.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Abba, yaani Baba. Pia nitakuja kuelezea hii Abba. Sema Abba.
I'll explain about Abba.
Sema tena Abba.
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 Mstari wa 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja kakushke kankraskuja angradaskida la kuvadia. Macho yako yanaona hapo?
Can your eyes see there?
Mstari wa 16 macho yanaona?
Oh, yes.
Okay, 1 2 3 soma.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa
Okay,
Mungu.
Mungu.
wait. Roho anashuhudia kwamba sisi ni
Watoto wa Mungu.
Roho anashuhudia sisi ni Sasa wewe Roho anayekushuhudia kwamba wewe ni Mkristo, roho yupi?
Watoto wa Mungu.
Halo. Kama Roho mwenyewe anayetukonvert sisi na kutuzaa mara ya pili anashuhudia kwamba wewe ni mwana, wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu.
Hello. If the Spirit himself anayetubadilisha and gives birth to us, witnesses that you are the child, you're the child of God, you're the son of God.
Wewe Roho anayekushuhudia kwamba wewe ni Mkristo ni yupi? Mwenye nakupa homework.
I give you a homework.
Ukimpata huyo roho njoo niambie.
When you get a spirit, come and tell me.
Hello.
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 Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi aya tu watoto wa Mungu. Mstari wa 17. Now look. Kuna kabai kuraskuja. Mstari wa 17. Na kama tu watoto basi tu.
Warithi.
Shetani anajua urithi ni kwa watoto wa Mungu, sio kwa
Oh yes.
The devil knows inheritance
Wakristo.
Oh yes. Oh yes.
is for the children of God.
Urithi ni kwa wana, sio kwa Wakristo. Wangapi wananielewa?
Inheritance is for the sons, not Christians.
Halo? Halo? Kama tu watoto basi tu
Warithi
Ehe, endelea. Warithi wa nani?
Wa Mungu,
wa Mungu
Ehe, warithio
warithio pamoja na Kristo,
pamoja na Kristo,
na
na
Yesu
tukiteswa.
pamoja naye,
pamoja naye, ili
Ehe,
ili tupate na kutukuzwa
tupate na kutukuzwa pamoja naye.
manake alipoteswa tuliteswa pamoja naye,
pamoja naye.
When he suffered, we suffered together.
ametukuzwa tumetukuzwa pamoja naye.
He is glorified, we are glorified together with him.
Kama alivyo yeye mwana kwa Baba na sisi ni wana kwa Baba yetu.
As is the son to the Father, we are sons to our Father.
Ndio maana tumefanyika kuwa warithi.
And that's why we are made to be the heirs.
Hakuna Mkristo ambaye ni mrithi.
There is no Christian who is an heir.
Warithi wote ni wana wa Mungu.
All heirs are the sons of God.
Oh yes.
Hello?
Hello.
Hello, hello.
Hello.
Hello, hello, hello. Oh yes. Mstari, endelea, mstari wa 18. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Mstari wa 19. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi Kufunuliwa kwa Wakristo.
Wana wa Mungu.
Halo?
Hello.
Viumbe vyote vinasubiria kwa shauku kufunuliwa Wakristo.
All creatures are eagerly waiting.
Kufunuliwa?
Wana wa Mungu.
Yes, Yeah, manifestations of the Son of God. Unajua, okay, dunia inakataa na haituoni hivyo, ila kuna wakati utafika afu Mungu atafanya kila kitu kuwa wazi kwamba hawa ndio wana hawa.
Kufunuliwa kwa wana wa Mungu. And it doesn't see us that way. At times God shall that everything to be open, that these are the sons.
Oh yes.
Viumbe vinasubiria kwa shauku huo wakati.
The creatures are eagerly waiting for that moment.
Sio kufunuliwa kuwa Wakristo, kufunuliwa kuwa wana wa raha.
Not for the revealment of Christians.
Sio raha, raha sio raha. Mstari wa 20 soma.
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili,
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili,
Vilitiishwa chini ya ubatili baada ya kosa la Adamu. Endelea. Si kwa hiari, maanake sio kwa kutaka kwao, ila kwa lazima, kwa sababu tayari mtawala alikosea Adam, vikatiishwa chini ya ubatili.
si kwa hiari yake,
Endelea.
ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
My God. Endelea.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Hivi bado kweli hauna sababu ya wewe kujiita wewe ni mwana, ni mtoto wa Mungu?
My God.
Halo?
Hello.
Hello.
Hauoni raha kujiita wewe ni mwana wa Mungu?
Raha sana.
Eti hauoni raha kujiita wewe ni mwana wa Mungu? Raha sana. Raha sana. Warumi sura ya 9. Chap chap.
Romans chapter 9.
Sakusha labasa labankra de karuba yitaravoya. Riko jalabasata karaba yakatia. Okay, Warumi sura ya 9 mstari wa 25.
Romans chapter 9 verse 25.
Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Yes. Mwana wa Mungu tuna uthamani. Tuko ndani ya Yesu, tumefichwa kwenye mwili wake Yesu.
Tumefichwa wake Yesu, tuko ndani ya Yesu, tumefichwa
Tuko ndani ya Yesu, tumefichwa
Tumefichwa kwenye mwili
kwenye mwili wake Yesu.
wake Yesu,
wake Yesu,
Sema wana wa Mungu,
wana wa Mungu,
wana wa Mungu,
watoto wa Mungu, sema wana wa Mungu,
watoto wa Mungu,
wana wa Mungu, tuna uthamani.
tuna sema wana wa Mungu, watoto wa Mungu, sema wana wa Mungu,
wana wa Mungu, watoto wa Mungu,
Wana wa Mungu, tuna
tuna uthamani,
tuko ndani ya
uthamani, tuko ndani ya Yesu,
tuko ndani ya Yesu, tumefichwa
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 kwenye mwili
kwenye mwili
kwenye mwili
wake Yesu,
wake
wake
tuko
Yesu,
Yesu, tuko
ndani yake,
tuko ndani ya Yesu,
ndani ya Yesu,
tumefichwa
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 kwenye mwili
kwenye mwili
kwenye mwili wake
wake Yesu.
wake Yesu.
You see it, you see it.
Yesu.
Ayaya. Warumi sura ya 9 mstari wa 25 na 26. Warumi 9:25 26. Tumefika eh?
Romans chapter 9 verse 25 and
Yes.
Eh?
26.
1, 2, 3, soma.
Ni kama vile alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu.
Mpenzi wangu. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa,
Tena itakuwa mahali pale alipoambiwa,
Walipoambiwa.
ninyi si watu wangu, hapo watawaita wana wa Mungu aliye hai.
oh yes,
Hapo wataitwa nini?
wana wa Mungu aliye hai.
Imeandikwa wataitwa Wakristo. Unapenda kujiita Mkristo. Unapenda nani wewe? Mimi Mkristo. Nani? Mimi mdini. Ukristo nao ni udini.
Christianity is a religion too.
Na sisi hatuna dini.
And we don't have religion.
Sisi ni wana wa Mungu, hatuna dini.
We're the sons of God. We have no religion.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello? Wala usije
Hello.
Hello.
ukaja mahali hapa ukadhani kwamba umekuja kwenye dini fulani, no, au dhehebu fulani, no. Hatuna dini sisi.
We do not have religion.
Sisi ni wana wa Mungu ambao tunakusanyika kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu.
We are the sons of God who gather to glorify and
Oh yes.
Hallelujah.
worship God.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu asimama katikati ya kusanyiko la miungu, ndio sisi.
Oh yes.
Hello.
Hello.
Hivi unafahamu moja ya protocol za Mungu mwenyewe akienda kwenye kusanyiko basi mahali ambapo kuna miungu, kuna wenye DNA yake.
One of the protocols of God himself, when he goes to a congregation, it is where there are gods.
Hapo ndipo ambapo na yeye anaona okay, hapa pananifaa.
Those who have his DNA, this place is for me.
Oh yes.
Hello.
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 Soma, chunguza hata maandiko kuanzia mwanzo.
Research the scriptures from the beginning.
Utaona mahali popote ambapo kuna kusanyiko fulani, basi either ni wana wa Mungu au ni miungu.
Anywhere there's a certain congregation, it's either the sons of God or the gods.
Maandiko anasema katika kitabu cha Ayubu kwamba pale ambapo wakati fulani wana wa Mungu walipokuwa wamejihudhurisha mbele za Mungu, wana wa Mungu, come on, wamejihuzulisha mbele za Mungu, shetani naye akaenda katikati yao.
The scripture says from the book of Job, where a certain time the sons of God had the sons of God, they had assembled, the devils in their midst.
Sasa achana kwa habari ya shetani, achana nayo.
Leave along the devil.
Tunaongelea wana wa Mungu.
We are speaking about the sons of God.
Hello?
Hello.
Hello.
Hello?
Hello.
Kwa maandiko anasema hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Sisi maana tunatakiwa tuitwe wana wa Mungu.
We are supposed to be called the sons of God.
Sisi ni kina nani?
Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu hapa.
Hapana, sisi ni kina nani?
Wana wa Mungu hapa.
Yes, that is our identity.
Huo ndo utambulisho wetu.
Hapo wataitwa wana wa Mungu. Tunatakiwa tuitwe wana wa Mungu.
We are supposed to be called the sons of God.
Chap chap, fungua wa Galatia. Chap chap.
Galatians.
Boshatarabasekereboya. Ya Wagalatia sura ya 3.
Galatians chapter 3.
Haleluya. Lagusha laba. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 25 na 26.
Galatians chapter 3 verse 25 and 26.
Are you there? Wagalatia 3:25 26. 1 2 3, soma soma. Iwapo imani imekuja, kwa sababu mwanzo haikuwepo. Mwanzo tulikuwa chini ya kiongozi, sheria alikuwa kiongozi wetu.
He was our leader.
Sasa imani imekuja.
Now faith is introduced.
Endelea. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi ambaye ni sheria.
Hatupo tena chini ya kiongozi.
Endelea mstari wa 26.
Kwa kuwa
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu,
Nyinyi nyote mmekuwa
wana wa Mungu.
wana wa Mungu.
kwa njia ya
Imani.
Imani,
kitu gani kinatufanya tuwe wana wa Mungu?
imani.
Imani. Ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani.
All you are made to be the sons of God by the way of faith.
Kwa mwingine anaweza akajiuliza sasa, napataje kuwa mwana wa Mungu?
One can ask, how can I be a son of God?
Ni kupitia imani, kumwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana, kwamba ni Mwokozi wa maisha yako, unapata kuokolewa, unapata kuzaliwa mara ya pili, unapata kufanyika kuwa mwana wa Mungu.
It is through faith. When you believe in Jesus Christ, that is the Lord, is the Savior of your life. You get to be saved. You get to be born again. You get to be made the son of God.
Simple like that. Na leo hii wapo ambao wanafanyika kuwa wana hapa.
Rahisi hivyo. And today there are those who will be made the sons here.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yes, kama bado haujawa mwana, leo unafanyika kuwa mwana.
If you are not a son today, be made to be a son.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hallelujah.
Amen.
Wagalatia sura ya 4.
Galatians chapter 4.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6.
Galatians chapter 4 verse 6.
Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6. Umepaona hapo eh? 1 2 3 tusome, soma. Yes.
Na kwa kuwa ninyi
Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana.
Bali Umkristo. Mbona maandiko yako wazi kabisa? Ukweli ambao adui hataki watu waujue. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana,
The sons.
Mungu alimtuma Roho mwanae mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Sababu wote wenye kurithi kwa Mungu hao ni wana.
Those who inherit to God are the sons.
Hao ni wana.
Those are the sons.
Tunarithi mambo gani?
What do we inherit?
Ni kitu kingine hicho. Hello?
Something else. Hello.
Lakini mojawapo ni uzima, na ndio maana kuna ibada ya utukufu wa uponyaji, lengo kuwafanya watu kurudi katika hali ya uhalisia wao.
One of it is life. That's why we have the service of the glory of healing. The purpose is to bring back people to their reality.
Mgonjwa apone, ana kifungo afunguliwe.
One who is sick should be healed. Has a cage should be delivered.
Kwa nini? Mpenzi, ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile ambavyo roho yako imefanikiwa.
Beloved, be prosperous and have your healthy as your spirit prospers.
Mungu anataka nini?
God wants for you to prosper and have good health.
Mungu anataka ufanikiwe. Mungu anataka uwe na afya njema. Ndio maana aliahidi katika Yeremia akasema, nitakurejeshea afya yako.
That's why he promised from Jeremiah, and he said, I will restore back your health.
I will restore your health and I will heal your wounds.
Nitakurejeshea afya yako na nitakuponya.
Akasema nitakurejeshea afya yako na nitakuponya vidonda vyako. Hello? I'm telling you.
Hello. Naambia.
Kama umepita kwenye vidonda vya ndoa, vidonda vya ugonjwa, vidonda vya maumivu, vidonda vya masengenyo, leo vimefika mwisho.
If you have gone through wounds of marriage, the wounds of sickness, the wounds of pain, the wounds of today that have come to an
Oh yes.
Mungu ninayemtumikia anakwenda kukuponya vidonda hivyo.
end. The God that I serve is going to heal your wounds.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Maandiko yanasema naye
Amen.
Amen.
akaponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina katika watu. Yote na udhaifu wa kila aina.
All of them and every kind of infirmity.
Haijalishi umekuja na udhaifu gani.
It doesn't matter what kind of infirmity you've come with.
Mwamini tu Mungu wangu.
Just believe my God.
Mgeuke jirani yako, ukiona anasinzia mtikise hivi, mwambie bado.
Not yet.
Mwambie hey, amka wewe usinziae. Sasa ukashangaa unaota afu huko kwenye ndoto huko adui amekushikia kisu. Anakuambia njoo wewe ni wangu. Halo? Halo? Mtikise mwambie hey. Mwambie amka. Adui huyo, manake ili hii mbegu hataki ipandwe ndani ya moyo wako. Yes. Ndio maana anakupa kwa usingizi, anakubembeleza, sinzia. Ili hii iwe ni mbegu iliyopandwa kwenye njia, ndege wamekuja wamedonoa, wameondoka. No, hakuna matokeo. Halo?
Hello.
Halo?
Oh.
Hello.
Kama we ni mwana basi ni mrithi. Sema mimi ni mrithi kwa baba.
I'm an heir to my father.
Alivyo baba ndivyo nilivyo mimi.
Alivyo baba ndivyo nilivyo.
As the father is, so I am.
Hauwezi kuwa kama alivyo baba isipokuwa umefanana naye.
You can't be like the father except you look like him.
Umekuwa kama alivyo yeye.
You're made just like him.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana, tumalizie hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana.
The first letter to John.
Saraboketeliaza. Mungu tunayemtumikia,
Sio wa kawaida.
Mungu tunayemtumikia.
Sio wa kawaida.
Now look, people of God, now look.
Watu wa Mungu, sasa tazama.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili.
The first letter to John chapter 3 verse 1 and 2.
Utaipenda hii.
You love this one.
Then prepare for me Amplified Classic if you have. Easy English, Message Bible. Yes. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza na wa pili. Tuanze kusoma mstari wa kwanza. 1 2 3 tusome, soma.
Tazameni.
Rudia tena.
Tazameni. Ni pendo la namna gani
Rudia tena. Tazameni. Alafu unaweka pause kidogo. Sema tazameni. Alafu weka pause, manake tazama, fikiria, ona. Yaani meditate maana yake.
Tafakari.
Umeditate nini? Pendo la namna gani alilotupa la Baba? Ni pendo la namna gani? Kuna kitu ambacho kimempelekea Yohana kusema hili ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Kwamba fikiria, tafakari, pendo la namna gani alilotupa Baba. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu tumeitwa sisi ni wana wa Mungu. Maanake hilo ni pendo la ajabu mno. Maanake tumefanyika kuwa sawa na Mungu. Maanake tumezaliwa na Mungu. Maanake alivyo yeye ndivyo tulivyo. Hili ni pendo la namna gani?
Oh, yes.
Halo?
Hello.
Hello.
1 2 3 soma. Waraka wa kwanza Yohana 3:1 soma.
Tazameni. Ni pendo la namna gani alilotupa
Alilotupa Baba. Endelea.
kwamba tuitwe wana wa Mungu.
Come on. Kwamba tuitwe kwamba tuitwe wa Kristo.
Wana wa Mungu.
Ila kwamba tuitwe, halafu ana conclude.
Wana wa Mungu. Wana wa Mungu.
Angalia masikio yako yafunguke na macho yako yafunguke yaone hapa.
Let your eyes and ears open and see here.
Okay, anasema tuitwe wana wa Mungu. Alafu anamalizia anasemaje?
Na ndivyo tulivyo.
Kama ndivyo tulivyo, kwa nini watuite sisi wa Kristo?
If it is the way we are, why should they call us Christians?
Asema ndivyo tulivyo. Kivipi?
It is the way we are. What way?
Wana wa Mungu. Yani hiyo ndio asili yetu.
The sons of God. That's our nature.
Hivyo ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu.
We are the sons of God.
Ndivyo tulivyo.
It is the way we are.
Huyu mtu ndio yule ambaye alipata ufunuo na akajiona kwamba miongoni mwa wanafunzi yeye anapendwa zaidi, akajiita Yohana kipenzi cha Yesu.
This person is the one got the revelation and he saw himself among the disciples is the most loved, and he called himself John the beloved of Jesus.
Manake alikuwa anachunguza sana, alimchunguza sana Yesu Kristo.
He researched much about Jesus.
Hello.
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 Now, amplified.
The book of 1 John chapter 3 verse 1. See what an incredible quality of love
See what an incredible quality of love. Incredible quality. Pendo lenye thamani ya namna gani?
the Father has shown,
The Father has shown. Baba ametuonyesha.
bestowed on us,
Bestowed on us. Ameliweka kwetu lipo.
that we should be permitted
That we should be permitted. Tupewe ruhusa na tumepewa ruhusa tayari.
to be named and called
To be named and called.
Oh yes.
To be named, yani tupewe, manake mwana, listen, mwana wa Mungu sio title, mwana wa Mungu ni jina. Asema to be named, kwamba tuitwe, tupewe hilo jina, tutajwe hivyo na tuitwe hivyo. To be named and called
and counted the children of God.
and counted the children of God.
And so are we.
And so are we. Ndivyo tulivyo. Message.
What marvelous love
What marvelous love
Father has extended to us.
Father has extended to us.
Just look at it.
Just look at it. Nasema look at it. What a marvelous love. Just look at it. Ona pendo la namna gani lione. Just look at it.
We are called children of God.
We are called the children of God. Tunaitwa wana wa Mungu.
That's who we are really are.
That's who we are. Is English? That's who we are. Hivyo ndivyo sisi tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu. Hivyo ndivyo tulivyo. Is English?
Think about how much God the Father loves us.
Fikiria namna gani Mungu anatupenda.
He calls us his children.
He calls us his children. Mungu anatuita sisi watoto wake, alafu sisi tunajiita Wakristo. Mungu anatuita sisi watoto wake, anasema tazama watoto wangu, waone watoto wangu, angalia watoto wangu, na wapenda watoto wangu. Manake pale ambapo baraka za watoto zimeachiliwa, wewe ukisema mimi Mkristo zimeshakupita. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. God loves us so much that we really have become his children.
God loves us so much Mungu anatupenda sana kiasi kwamba ametufanya tumekuwa watoto wake. Look at it. Na ndivyo tulivyo. Sema na ndivyo tulivyo.
It is the way we are.
Na ndivyo tulivyo.
Manake hapo hakuna ukakasi. Hapo hakuna kona kona. Hapo hakuna kupinda pinda. Ndivyo tulivyo. Sisi ni wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Mstari wa pili, wapenzi, kwa pamoja wote sasa, wote kwa sauti za juu. 1 2 3, soma soma. Wapenzi ndio sasa tu wana wa Mungu. Amesema? Yaani angalia sasa na conclude kwamba achana na habari zile za Antiokia.
Leave along the news concerning Antiochia.
Hello?
Hello?
Achana na habari za Antiokia. Yohana anasema wapenzi, sasa. This is now, it's a present tense.
Ni wakati uliopo now.
Sasa. Anasema wapenzi, sasa, sio baadaye. Kuna watu wakwambia huwezi ukawa mwana wa Mungu duniani wewe.
You can't be the son of God in the world.
Hello?
Hello?
Sasa. 1 2 3, endelea soma. Wapenzi, Sasa tu wana wa. Jamani, imeandikwa haijaandikwa?
Is it written or not?
Amen.
Imeandikwa haijaandikwa? Sisi ni kina nani?
Wana wa Mungu.
Sisi ni kina nani?
Wana wa Mungu.
Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu. Endelea. Rudia tena.
Wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa,
Tutakavyo,
Haijadhihirika bado tutakavyokuwa.
lakini twajua ya kuwa
lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa
Tunajua ya kuwa atakapodhihirishwa, maanake
atakapodhihirishwa tutafanana naye.
tutafanana naye.
muonekano wake utakuwa ni sawasawa na muonekano wetu, kwa sababu yeye ni mwana na sisi ni wana.
Oh yes.
Hata makofi hamna. Tunajua atakapodhihirishwa tutamuona tukiwa tumefanana naye.
We know when he'll be manifested, we shall see him look like him.
Haleluya. Manake nini?
Amen.
Manake anasema Kama atakapodhihirishwa tutaona kwamba tumefanana naye.
If he will be manifested, we shall see resemble like him, even now.
Maanake hata sasa angali bado hajadhihirishwa, maanake tumefanana naye.
Oh yes.
Hatujaona kwa sababu hajadhihirishwa bado.
We have not seen because it's not yet manifested.
Halo? Halo? Alafu unaimba natamani kufanana naye.
Hello.
Wakati maandiko yanasema tayari tumefanana naye. Ah, halo.
Hello.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Wangapi kawimbo katamu wako? Katamu kweli kakiwa kanaimba na mwingine anakuambia yani aka kawimbo nikasikia nazama kabisa. Wapi? Yaani ninazama. Wapi, kwenye maji ya wapi? Halo, natamani kufa.
Hello.
Mwingine na machozi titi titi. Natamani kufanana nawe siku zote za maisha yangu. Ila sisi ambao tayari tunajijua tumefanyika kuwa wana, tumeshafanana na yeye.
Oh yes.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hatusubiri, tayari tumeshafanana naye.
Nine.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya. Halo.
Hello.
Nani hapo?
Hello. Mwana wa Mungu hapa.
Mwana wa Mungu hapa.
Yes, yes, lovely. Makofi kwa Mungu aliye hai. Vigelegele kwa Mungu aliye hai. Vigelegele kwa Mungu aliye hai. Wao wakiwa wanasubiria, si tumeshafika.
Oh yes.
Sawa sawa, wapo watu ambao wanasubiria kuingia 2025, si tayari tuko pale.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wangapi wameshauona 2025? Yeah. Look at it. Makofi kwa Mungu aliye hai. Happy New Year.
Happy New Year.
Wewe unasema prophet amechanganyikiwa. No. I am there.
Niko pale tayari.
Unajua sifa za mwana wa Mungu ukifuatilia Karushke Rama Angradosa, it is omnipresent. Yupo kila
Mahali.
Ndio maana muda huu unaniona niko hapa, lakini niko mbinguni, niko duniani.
That's why this time you see me here, but I'm in heaven, I'm in the world too.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Pure, halijagoshiwa hili, pure. Hello?
Hello.
Hello.
Okay. Now nenda mpaka mstari wa 8. Paruradikatalavaya. Mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8. Mstari wa 8. 1 2 3 soma.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Aha. Aha.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu
Nani? Kwa kusudi hili nani?
Mwana wa Mungu
Mkristo. Mkristo. Kwa kusudi hili. Nao anazungumzia kwa nini mwana wa Mungu amedhihirishwa. Kwa kusudi hili, mwana wa Mungu ili
alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
mimi ni mwana wa Mungu leo kazi za ibilisi zinavunjwa mahali hapa.
Oh yes.
Oh, yes.
Sema kazi za ibilisi zinavunjika mahali hapa.
Kazi za ibilisi zimevunjika
Kazi za Ibilisi
Kwa
mahali hapa.
zinavunjika mahali hapa,
sababu wana wa Mungu wamekusanyika mahali hapa.
Because the sons of
kwa sababu wana wa Mungu
Stand up, stand up, stand up,
God have gathered in this place.
tumekusanyika mahali hapa.
stand up, stand up, stand up, stand up. Sema kazi za ibilisi zinavunjika mahali hapa.
Kazi za Ibilisi zinavunjika mahali hapa,
Kwa sababu wana wa Mungu wamekusanyika mahali hapa.
kwa sababu wana wa Mungu tuko mahali.
Sema kila kazi ya ibilisi, iwe ni magonjwa, iwe ni maumivu, iwe ni vifungo,
Kila kazi ya Ibilisi, iwe ni magonjwa, iwe
Be it
out,
toka,
out,
out,
toka,
out,
out, out, out.
toka, toka, toka.
Kila kazi ya ibilisi,
kila kazi ya Ibilisi,
Every work of the devil,
iwe ni ya ugonjwa,
iwe ni ugonjwa,
be it sickness, be
iwe ni ya maumivu,
iwe ni maumivu,
it pain, be it
iwe ni ya udhaifu wowote,
iwe ni
infirmity,
iwe ni ya ushirikina,
udhaifu wowote, iwe ni
be it
be
ushirikina,
sorcerer, uvunjike, uvunjike, be broken, be
broken, be broken. Sema vunjika, sema vunjika
vunjika
broken
kwa jina la Yesu
kwa
in the name of
Kristo.
jina
Sema vunjika,
Jesus Christ.
chika
vunjika. Sasa anza kuvunja kila kazi ya ibilisi,
Begin to break every work of the devil.
iwe ni kwenye maisha yako,
riko maya karabayano
Be it in your life,
iwe ni kwa ndugu zako,
jento zaya
be it is to your
iwe ni kwa
karabayana
brethren, to your
majirani zako.
reko
You are a son of
neighbors.
karabayanto
God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
jeno makarasayanto
Vunja kazi ya ibilisi,
Break every work of the devil.
riko jento
vunja kazi ya ibilisi,
Break every work of the devil.
aye rako zaya
vunja kazi ya ibilisi,
Every work of the devil.
karabayano jento
vunja kazi ya ibilisi.
Break every work of the
maya
Kwa kusudi
devil.
karabayanto
hili mwana wa
For this reason,
limo zaya karabaye
Mungu alidhihirishwa
the Son of God was
jento zaya
ili asivunje kazi
manifested
karabayano
za ibilisi.
to destroy the works of the devil.
jino makarabayana
Vunja kazi za ibilisi,
Break the works of the devil.
jento zaya karabaye
vunja kazi za ibilisi,
Break the works of the devil.
jinto karabayanto
haribu kazi za ibilisi,
Destroy the works of the devil.
jento makarabayana
bomoa kazi za ibilisi.
Destroy the works of the
reko
Anasema nimekupa mamlaka
devil.
jento
I've given you
ya
karabayana
authority to destroy and uproot,
kubomoa, ya kung'oa, ya
likomayana
to Destroy.
kuharibu, Ili kujenga na kupanda.
To build And plant.
Bomoa kazi za ibilisi.
Destroy the works of the devil.
Tumia jina la Yesu Kristo.
Use the name of Jesus Christ.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray.